Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza operesheni ya kijeshi katika jimbo la Donbas nchini Ukraine, wakati ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema uvamizi kutoka kwa Urusi huenda ukawa mwanzo wa vita vikubwa barani Ulaya. Na inaripotiwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema anaamini vita vitazuka kabla siku ya leo kuisha. Na baraza la usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao kingine cha dharura, huku safari kadhaa za ndege zikiwa zimesitishwa, maelfu ya Ukraine wanaoishi mashariki mwa nchi hiyo wakiyakimbia maeneo hayo, wakati ambapo majeshi ya Urusi yakisemekana kuongezeka mipakani. Mengi yanajiri bila shaka kwa kasi kati ya Urusi na Ukraine.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa moja kwa moja kwa watu wa Urusi kuwa na amani, akisema kuwepo kwa vita kunategemea na raia wenyewe. Katika hotuba yake ya kila siku kwa raia nchini humo, kiongozi huyo amesema wanajeshi 200,000 wa Urusi wamekusanyika kwenye mpaka wa Ukraine na wameamriwa kusonga mbele. Rais Zelensky amewasihi watu wa Urusi kusaidia kupunguza hofu iliyopo.
Ваши войска, почти 200 тысяч солдат, тысячи боевых машин на территорию Донбасса.
Ukweli ni kwamba mnapaswa kuondoa wasiwasi mapema, na ikiwa uongozi wa Urusi hautaki kukaa mezani na sisi kwa ajili ya amani, labda tutakaa mezani na nyie.
И этот шаг может стать началом большой войны на европейском континенте.
Je, ninyi Warusi mnataka vita?
О том, что может произойти со дня на день, сегодня говорит весь мир.
Ningependa kujibu swali hili, lakini jibu linategemea na mawazo ya mtu binafsi, raia wa shirikisho la Urusi.
Может возникнуть в любой момент. Любая провокация.